Akiwa jukwaani, mwanamuziki wa kimataifa na mwenye kusifika kwa miondoko ya kipekee ikiwemo sauti yake yenye mvuto wa dhahabu, yaani maridhawa kabisa. Adele alishangaa kumwona mwimbaji mwenzake Celine Dion akiwa ni miongoni mwa mashabiki waliojitokeza kwenye show yake huko nchini Marekani. Adele alipatwa na mshtuko na kwa heshima alishuka jukwani na kumfuata Celine Dion alipokuwa ameketi, akamkumbatia na kububujikwa na machozi ya furaha. Furaha za wawili hao ziligongana ambapo wote walitokwa na machozi, hali iliyopelekea kuibua hisia tofauti kwa mashabiki waliokuwa jukwani hapo, lakini zaidi kwa watazamaji wote ulimwenguni kwa sababu show hiyo ilikuwa live. Picha hiyo imekuwa maarufu ambapo baada ya Adele kumposti katika ukurasa wake wa Instagram ikiwa na masaa 14 tu tayari zaidi ya likes milioni 3,100,000, lakini ina comment karibia 24.9,000 baada ya tukio hilo. Adele alimpandisha Celine Dion jukwani akawapungia mkono mashabiki zake kisha akashuka kupisha show iendelee. Tukio hilo limezua gumzo sana kwa mashabiki wa upande wa Adele, lakini pia Celine Dion, kutokana na Celine Dion ni nguli na ni wa muda mrefu, ameanza mziki toka mwaka 1980. Kwa hiyo watu wengi walishangaa pia kumuona Adele. Kwa upande wake kilichomfurahisha zaidi kwa sababu yeye role model wake haswa ni Celine Dion, lakini alishangaa kumwona Celine Dion katika show yake. Kwa hiyo kwake alikuwa amesurprise sana. Adele ameandika hivi katika ukurasa wake wa Instagram, anasema, "I have been performing in Celine Dion's room at the Colosseum for almost 2 years now. 4 weeks to go, it was the only venue I wanted to play in Vegas because it was built for her. I have a picture of her right next to the stage that I touch every night before I walk on the and she came to the show this weekend and it was a surprise and it was a moment." Akamtag Celine Dion. "I love you so very, very much. Words will never sum up what you mean to me or what you coming to my show means. Let alone how it felt seeing you back in your place with your beautiful family. I have loved being there. It has been such a honor and Saturday night will be something I remember forever and ever. Such a full cycle moment for me to be there with you. Thank you so much." Adele ameonyesha furaha yake kubwa sana kwa uwepo wa Celine Dion katika show yake. Lakini pia picha hiyo inaonyesha jinsi gani watu hawa wawili walikuwa na hisia nzuri na za kufanana, kwa sababu Celine Dion alitokwa na machozi, lakini pia Adele alitokwa na machozi. Kwa wasiomfahamu, Celine Dion alizaliwa Machi 30 mwaka 1968 huko Quebec, Canada. Jina la mama yake lilikuwa Teresa na jina la baba yake lilikuwa Ademar Dion, ambapo baba yake alifanya kazi kama mchinjaji na mama yake alikuwa mama wa nyumbani. Wazazi wa mwimbaji walikuwa na asili ya Ufaransa pamoja na Canada, ambapo mama wa Celine Dion alikuwa ni Mfaransa, lakini baba wa Celine Dion alikuwa ni Mkanada. Mwimbaji huyo ana asili ya Ufaransa na ya Canada. Alikuwa mdogo wa undugu kati ya miaka 13. Pia alilelewa katika familia ya Kikatoliki licha ya kuwa maskini. Alikulia katika familia iliyopenda watoto na muziki wa sauti. Celine Dion alihudhuria shule ya msingi ya eneo hilo Ecole St Jude huko Charlemagne, Quebec. Aliacha shule akiwa na umri wa miaka 12 tu ili kuzingatia kazi yake ambayo ni ya music. Celine Dion hakujali wengine wanafikiria nini juu yake. Kwa hiyo hata hivyo, majuzi mwimbaji huyo amekuwa mwembamba sana. Picha za mwimbaji zilisababisha dhoruba ya mhemko kati ya mashabiki na wengi walizusha kwamba Celine Dion amekwisha kufariki, na hata sasa mtaani watu wengi wanaamini Celine Dion alikwisha kufariki, lakini rahasha. Celine Dion bado ni mzima, japo sio mzima kabisa. Hali yake sio nzuri sana, lakini anajitahidi na kuna muda hali yake huimarika na kuna muda hali yake uchenji, nayo ni kutokana na uzee. Hata hivyo Jumamosi ndipo alipohudhuria show ya Adele. Kwa hiyo umri wake ndio ni mkubwa, lakini anajitahidi kufanya kazi zake.
Celine Dion alianza kazi yake ya muziki kwenye harusi ya kaka yake Michael akiwa na umri wa miaka 5. Huko aliimba wimbo wa Du Fel des Aiguilles et du Coton wa Christina Charbonneau, kisha akaendelea kuimba kwenye baa ya piano ya wazazi wake Levixos Baril, lakini pia aliandika wimbo wake wa kwanza The Netatio Call or Nothing But a Dream akiwa na umri wa miaka 12. Mwanzo alikuwa anaimba nyimbo zake kwa lugha ya Kifaransa kwa sababu ndio lugha hasa aliyokuwa akiitumia, lakini pia akaanza kurekodi nyimbo za Kiingereza ambazo ndizo zilizompa jina hasa. Rekodi hiyo ilitumwa kwa meneja wa muziki Rene Angelil. Sauti ya Dion ilimsogeza na akaamua kumfanya kuwa nyota. Lakini pia Celine Dion amepokea tuzo 5 za Grammy ikiwa ni pamoja na albamu ya mwaka na rekodi ya mwaka. Billboard ilimtaja malkia wa watu wazima Contemporary kwa kuwa na uchezaji mwingi zaidi na redio kwa msanii wa kike. Celine Dion pia ni mwanamke aliyeolewa. Alikuwa ameolewa na Rene Angelil. Uhusiano wao ulifichwa kwa miaka kadhaa. Baadaye walijifunza kuwahusu baada ya harusi yao ya mwaka 1994 katika basikila ya Notre Dame huko Montreal. Wanandoa hao wamebarikiwa na mtoto wa kiume anayeitwa Rene Charles. Huyu Rene Charles ambaye ni kwa sasa anamlea sana mama yake, hata katika majukwaa mengi amekuwa akiongozana na mama yake. Hata kipindi akiwa anaumwa Celine Dion alikuwa akimkalisha kwenye wheelchair na kuzunguka na mama yake. Kwa hiyo Celine Dion alibahatika kupata mtoto mmoja tu ambaye ndiye yuko naye mpaka sasa hivi. Lakini pia katika stori za ndani sana zilikuwa zinasema kwamba kijana huyo hataki kuoa kwa sababu hataki mama yake ateseke wala ampe muda mke wake kuliko mama yake, kwa sababu ndiye mtu pekee aliyebakiwa naye. Baba yake alikwisha kufariki kwa ugonjwa wa kansa ya koo. Kwa hiyo Celine Dion ana mtoto mmoja tu. Hii ilikuwa story fupi kumuhusu Celine Dion, lakini pia na Adele baada ya Celine Dion kuonekana katika jukwaa alilokuwa akiperform Jumamosi hii Adele. Mimi ni Esca Toto na hii ni Ambwene Media. Celine Dion anaitamba na ngoma kama My Heart Will Go On iliyompa umaarufu mkubwa sana duniani, lakini pia I Am Alive, The Power of Love, It's All Coming Back to Me Now, lakini pia kuna That's the Way It Is. Namba 6 kuna Because You Loved Me, kuna My Heart Will Go On, kuna Power Cure to My Minds and Call, kuna I Love You na A New Day Has Come. Hizo ni kati ya nyimbo 10 zilizompa umaarufu zaidi Celine Dion. Lakini kwa upande wa Adele ana top 8 songs ambazo zimempa umaarufu mkubwa sana duniani ikiwemo Someone Like You, kuna Hello, kuna Easy on Me, kuna When We Were Young, lakini pia kuna Send My Love, kuna Rolling in the Deep, kuna Set Fire to the Rain, lakini pia kuna Skyfall. Hizo ndo nyimbo kali 8 ambazo zimempa umaarufu mkubwa sana Adele hapa duniani. Nilikuwa nakupa umbea kidogo tu kuhusiana na wasanii hao ambao ni watu wazima, lakini nyimbo zao zinaendelea kubamba na kugonga mioyo ya watu wengi sana. Mimi ni Esca Toto na hii ni Ambwene Media.